Hello, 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 what's up, what's up guys again? Welcome to Levyne TV. So guys, thank you so much kwa kusimama na mimi at this hard time. Guys, I think you know what has been happening and what's still happening. So guys, thank you so much kwenye waliniunga mkono wakaniambia niendelee na still nafuatilia. And guys, what I know ni kwamba in this process ya kufuatilia, I know I may lose much ama mambo mengi yataharibika on my side, but siwezi give up. I can't give up, na nitafuatilia na nitazidi kufuatilia. So this guy called Sky, kuna a certain video amenitumia hapa hivi, akaniambia kwamba ni ya some months ago. And what you know ni kwamba Trish jana aliweza kuondoka, sikuwa kwa nyumba because mimi fika kwa nyumba late. Sometimes hata saa 6 naweza nipata na unaingia kwa nyumba because of these shoots and some shoots. So Trish usiku mama alimrudisha kwa nyumba tena akatoka. So mama akasema kuliko endelea kusukumana naye sana, akamwachilia. Na mama angeweza kumnyang'anya mtoto ama anything because mtoto still ananyonya. I'll be doing ama nitakuwa namuumiza mtoto, I'll be doing a very bad thing to the kid. So Trish aliondoka. Sababu ya Trish kuondoka sijui ni gani, but I'm hoping kwamba atasema because I'm trying kumreach. Yeye ameniambia ni kwamba a message amenitumia nikamwambia ni kwamba eti it's because simuamini. So guys, what I can say ni kwamba mimi sijasema siamini Trish, but niliambia kwamba ile roho yangu itulie, I need to look into things, niangalie hadi ndani, nijue ukweli ni upi. So nikirush to the things niseme hapana, wale wako nini au ni kunini, ni kuharibu nini nini, and in which nipate kuna something feature ambacho sense feel vizuri, roho yangu feel poor, I can need kujua na niangalie like because watu wanasema niachane nayo, niachane tu nayo hivyo. So I don't know Trish alifikiria nini ikafikia hapo, but it's okay. I'm not here to judge. Na mimi si mtu wa kujudge na sijui naweza judge nini. No, I can't. Siwezi judge. This guy is my cousin. This guy tumefanya na yeye na vitu mingi, and this is the guy that I was trusting. 90% of the things zangu I was sharing with this guy. 90, at almost 95% everything. Shamba nikinunua, this is the guy nilikuwa natumia pesa zangu anunulie kama ni shamba, and in which nilikuwa nimechukua 2 plots, and in which nilimtumia pesa. So is the guy nilikuwa nimeaminia sana. It's a guy nilikuwa nimeaminia sana. So ikija kufikia that my closest person ambaye ni kuzo wangu anafikia kunifanyia vitu kama hizo, I don't know what to say. Sijui akiona nikifeel hivi ndo anafeel vizuri. Akiona nikiwa kama nakaa msick ndo anafeel vizuri. Let me tell you Sky, I think you are watching this. Nitafuatilia hadi mwisho. Nitafuatilia hadi mwisho. You send this video. Mimi si mtu wa kurush into the decisions, no. Nitachunguza. Guys, there's a video nawekea hapo mbele mtaiwatch. Mimi si mtu wa kurush into things. Mimi ni mtu nafanya uchunguzi kisha nafanya maamuzi. And whoever mwenye nitapata like ako nini kwa makosa, that's how I'll cut my relationship. Sisemi Trish ananicheat, but just in case nipate ni hivyo. Kwani huku nje ni masingle daddies ni wangapi wako huku nje? Masingle father ni wangapi?
Ikifikia unatoka kwa nyumba unaenda because unasema juu sikuamini, nakosa kuelewa. So what I'm here to say ni kwamba there is that video nimetumiwa hapo, but mimi si rush into decisions. I don't rush into decisions. So I'm expecting Trish to explain yourself, uniambie what's happening, nijue. Mimi sikublame, sijasema unanicheat, no. But what I blame ni kwamba the way ulitoka. Haungetoka hivyo. Ukitoka hivyo najua mtoto wangu ako wapi, anafanya nini, anaendelea aje. Najua maybe nakupea stress, yeah, I know. But you can stay kwa nyumba, kama ni kunyamazia ninyamazie. I know, yeah, nakupea stress, I know that. But this is the only way that I have to do this. Kazini yangu nasikia vitu ana claim hapo hivyo. Kazini yangu mashamba nilimpatia pesa ninunulie, sijamaliza nipatie title deed zangu. Nitanyamazia hivyo? Ako hapo nje ananispoilia jina, ananiharibia jina, alafu nikae hivyo chini ninyamazie? Sky. Sky. If this is the way that you've chosen, tuende. We'll go it. Kama hii ndio njia ambayo umeamua tuiende, tutaienda. And trust me, it's either mimi ama wewe, mmoja wetu ataumia. It's either wewe ama mimi, mmoja wetu ataumia. Vivian came out clean. Akasema kwamba umekuwa ukimthreaten, ukimtumia. Na sijui ni nini ilikuwa inafanya umfanyie hivyo. I don't know. But I'm still investigating na nitajua. Yaani someone wa familia ambaye I trust anafikia kunifanyia hivi. Bro, siko hapa kukutishia. But I'm here to make the things right. I'll know the truth, trust me, nitajua ukweli. This video umenitumia hapa hivi, nitajua ilifanyika lini na what happened. I don't know. Sita judge, but I'll know. So Trish, mahali penye ulipo, I can advise you urudi kwa nyumba, tukae chini to solve kama watu wakubwa. Najua nakupea stress, but there are other ways ambazo we can solve this.